Umesikia kwamba spaces hizi zinasemekana kwamba sijui zinatukana zinafanya nini, mara kwamba kuna mfumo utadhibiti hivi. Umefuatilia kauli hizi na maoni yako ni nini?
Nimesikia na nimefuatilia mpaka kwenye hizo dark web zao hizo.
Ehe.
Nimefahamu hata kwa nini ama nimefanya analysis hata kwa nini Ndugulile ameondolewa wizara hiyo na kwa nini wamemleta huyu mama kuwa waziri.
Ehe.
Sasa kimsingi asilimia 90 ya wakosoaji wa mitandaoni
Mhm. Mhm.
wengi, asilimia 90 hawatukani, ila wana criticize.
Mm.
Yaani kwa mfano mijadala iliyokuwa inaendelea leo hapa ambayo imegusia mambo ya kesi mahakamani ya Mbowe, mashahidi dhidi ya PGO yaliyomaliza kuongelea Fatma. Actually kimsingi ni watu wanaelimisha watu bila malipo.
Mm.
Yani ungekuwa na serikali ambayo inajali watu, ingewapongeza watu wanao take time na trouble kwa ajili ya kufanya hizi elimu za kiraia zinazotolewa kwenye kwenye hizi forum mbalimbali za social media.
Ndio.
Sasa una serikali ambayo inataka watu wawe damu kwamba kwa mfano nimesikiza mjadala wa leo wote,
Ndio.
na uliongea jambo moja zuri sana kwamba na mimi kwa mfano mimi nimekuwa mbunge miaka 10, nimekuwa nikienda mahakamani mara nyingi, nimekuwa nikienda polisi mara nyingi.
Mhm.
Kwa mara ya kwanza nasikia umuhimu wa PGO kwenye kesi ya mwenyekiti Mbowe.
Ni kweli.
Yaani mpaka nikampigia John Mallya leo nikasema, ninasikiliza mnavyo cross au mashahidi. Maana yake ni kwamba mimi sijawahi kushikwa kihalali toka nimezaliwa na polisi. Yaani toka nimeanza siasa sijawahi kushikwa kihalali.
Mhm.
Ninavyosikiza hizi crosses za zile. Sasa hizi ni platform ambazo zinaelimisha, zina motivate, zina enlight, zinatoa courage ya watu kuwa jamii ya watu wanaojiamini, jamii ya watu wanaohoji, jamii ya watu wanaouliza.
Mhm. Mhm.
Sasa ukiona serikali inapiga marufuku jamii ya watu wanaojali, jamii ya watu wanaohoji, jamii ya watu wanaotaka kudadisi, hiyo nchi haijalishi itakuwa na rasilimali kiasi gani, hiyo nchi haitakaa ifanikiwe.
Mhm. Mhm.
Hiyo nchi haitakaa ifanikiwe, kwa sababu maendeleo ya taifa yanaanza na mindset. Sasa ukiniambia mimi kwa mfano space imetukana wapi, mpaka leo wana Simbachawene anasema kwamba tutawafuatilia watu Twitter wapi huko huko na kuweza kuibana. Alianza waziri mkuu bungeni, anamwelekeza mpaka waziri wa sheria pamoja na waziri wa mambo ya nje. Sasa mama Mulamula, unajua mambo, mama Mulamula anaweza akafikiri anaweza akaenda tu Twitter na akawapiga mkwara kama ambavyo Simbachawene anawapiga mkwara wa kina Catherine kwenye maandamano. Ni bahati mbaya sana hawaelewi, na sisi tunajua kinachoendelea na tunafahamu sana hata kwamba maneno yao yanakuwa translated into English, into different language.
Mhm.
Kwa hiyo watu wanaiona nchi, watu wanaiona Tanzania.
Ndio.
Kwa bahati mbaya sana wamefanikiwa kuonesha tatizo la Tanzania sasa ni mfumo mzima, na kwamba dictatorship is no longer based on individuality capacity, lakini kwenye taasisi nzima. Kwa hiyo wanazidi kuifanya nchi inakuwa kituko, wanazidi kuifanya nchi inakosa maana mbele ya macho ya jamii kubwa.
Mhm.
Sasa moja, ukiniambia ni kwa nini Simbachawene kasema hivyo, nafikiri alisema mtu mmoja hapa, pengine hajatumwa kwa sababu mama katika baraza lake la mawaziri baada ya kufanya mabadiliko juzi alisema ameweka koma na sio nukta.
Mhm. Mhm.
Sasa pengine labda kuna watu wanataka kuweka nukta kwenye majina yao. Na ile kauli ya mama, unajua unapokuwa rais Unatakiwa unapokuwa rais wa nchi, unatakiwa una inspire, una motivate, unatoa hope. Hata nyumbani kwako tu watoto wako kuna saa wanafanya vibaya, lakini hauwaambii kwamba nyie ni wajinga kabisa, wa mwisho mtaishi maisha mabaya. Unawaambia no guy, kesho jaribu tena, you'll be a better person. Unatafuta na mifano ya watu walioanza vibaya wakamalizia vizuri, unawa encourage nao. Sasa unapoenda kwenye uteuzi wa baraza la mawaziri alafu unasema hapa nimeweka koma sio nukta, bado tunaendelea, unaua confidence unaua confidence, kujiamini, na unaua courage na unaua kila kitu. Hii Magufuli alifanya sana na akafikiri ilikuwa inamsaidia, kumbe alikuwa anafanya watu wajiishi kama wako safarini. Ulishawahi kuona kama unasafiri kwa mfano unakwenda Arusha, alafu safari yako unatoka Dar es Salaam na gari, ukifika Mombo kula, kuna wakati huo unaweza ukashuka kwenye gari ukiwa peku tu, unakanyaga ile lami, unaenda kutafuta nyama, sababu unajua utaenda mara moja, utachukua nyama, utarudi kwenye gari, safari itaendelea.
Ndio.
Sasa nafikiri mawaziri wengi wanafahamu kwamba wako peku, hawajui nini cha kufanya, hawajui kama kesho wataondoka. Ndugulile vile vile anaweza kawa ameponzwa na opinion zake kwamba huwezi kuibana sana hii mitandao ya kijamii. Nafikiri wajibiwe kwa hoja. Nafikiri kauli kama hizo zinaweza zikawa zimemponza.
Ndio.
Sasa labda pengine wanatafuta namna ya kujibu kauli za mitandao ya kijamii kwa kutumia nguvu, lakini mimi sijaona hata mahali pamoja. Ninafuatilia sana Twitter, wako baadhi ya watu wachache wachache sana, na ukienda labda kwenye watu wachache sana unaweza kukuta kuna wanakosa maadili, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana, kwa kiwango ambacho kwa mfano unapomuona mtu polisi anasema uongo, polisi wa level ya RPC ama RCO anasema uongo, huko ni kukosa maadili kuliko tusi lolote katika mtandao. Yaani ukimuona polisi ambaye yeye ni mlinzi wa raia na mali zake anasema uongo mahakamani na anashika Qur'ani ama Biblia, huko ni kukosa maadili kuliko tusi lolote ambavyo nimeliona mimi ama criticism yoyote ambayo nimeiona mimi hivi karibuni katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Simbachawene anachofanya, kwanza anajua hawezi kushindana, anajua hawezi shindana na teknolojia, hawana uwezo huo. Hawana uwezo huo kabisa wa kushindana na teknolojia. Yaani teknolojia imekwenda mbali sana, hawawezi kushindana nao. Na hawawezi kushindana na teknolojia. Wakijaribu kuiban teknolojia kama wanavyotaka kushusha nini internet chini, watakuwa tu hawaharibu mijadala, watakuwa wanaharibu na uchumi wao. Na Maria, for your information, makampuni ya simu sasa hivi yanasafa sana, yanasafa sana.
Ndio.
Revenue yao at least yani revenue yao imedrop by 45%, 35% to 45% revenue ya makampuni ya simu. Mimi sisi tunazo hizo taarifa.
Ndio.
Ukienda kwa mfano kwa matumizi tu ya message za kawaida mpaka na kupigiana simu, actually is almost inakufa. Is almost inakufa. Kwa hata expansion ya development ya makampuni ya simu, kuongeza minara, kuongeza nini, itakuwa ni shida kubwa. Nafikiri kwa mfano makampuni ya makubwa ya simu yatakapokuja kufunga hesabu zao za mwaka, tunaweza vile vile tukaona kwamba wanaweza wakaja pia na option ya redundancy, wanaweza wakapunguza wafanyakazi wengi wengi sana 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 makazini. Kwa hiyo unapofikiria kwa mfano kuua pesi ya social media, eti Fatuma asiongee, Maria asiongee, Aikande asiongee, Gervas asiongee, Sabiti asiongee, nani asiongee, actually kimsingi unaua your economy.
Inatisha. Ndio.
Yani hiyo sentence tu. Hiyo sentence tu. Kuna wakati fulani kutweet nikamwambia Mwigulu Nchemba, nikamwambia ungekuwa uko kwenye trading, labda unafanya stocks ama unafanya forex ama unafanya indices, vitu vingi vingi kwenye stocks market, ungefahamu kwa kiwango gani kauli jinsi ambavyo huwa zinaporomosha thamani ya pesa ama uchumi.
Ndio.